Hizi ni shamra shamra za maonyesho ya 47 ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Zaidi ya mataifa 30 yapo ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam. Usisubiri kusimuliwa, fika hapa hapa katika viwanja vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam uweze kushuhudia msimu huu. Nakumbuka kwa kauli mbiu isemayo Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Dalini Media, popote tunakufikia. Bado tupo kwenye shamra shamra za maonyesho ya 47 ya kimataifa Dar es Salaam, Sabasaba. Hivi sasa tutakuwa kwenye banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, EWURA. Wao wanalo jambo katika msimu wa mwaka huu, na baada ya kufika hapa nimetaka kujua hasa kutokana na kauli mbiu ya mwaka huu ya Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Je, EWURA kwa mwananchi wa kawaida ananufaikaje na masuala hayo ya uwekezaji na biashara? Tobieta Makafu ni afisa uhusiano wa EWURA, atakuwa akitupigisha story hapa kuweza kufahamu nini sasa jukumu lao.
Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha watazamaji katika banda letu la EWURA. Tuko katika maonyesho haya ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba. Tuko katika banda la Karume namba 167 na 168. Wakifika katika banda letu tutawapatia elimu juu ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Na nikirudi katika swali lako kwamba kuendana na kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Ni kweli kabisa, na sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, yani EWURA, tunasimamia uwekezaji na tunahamasisha biashara. Ninaposema tunasimamia uwekezaji ni kwa namna gani? EWURA kwa mujibu wa sheria tunatoa leseni mbalimbali, na moja ya leseni tunazotoa ni za uanzishaji wa vituo vya mafuta, kwamba EWURA tunatoa vibali vya ujenzi, tunatoa leseni za kujenga kituo cha mafuta. Kwa hiyo ukifika katika banda letu katika maonyesho hayo tutakupa utaratibu wa kufuata ili uende basi ukafanye biashara ya mafuta, uweze kuwekeza nchini. Ukiachana na katika sekta ya petroli, vile vile kuna sekta ya umeme. EWURA kwa mujibu wa sheria pia ya umeme tumepewa jukumu la kutoa leseni za uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme. Hivyo mwananchi akifika katika banda letu ambaye anataka kuwekeza atapata utaratibu wa jinsi ya kufuata. Inawezekana mtazamaji akajiuliza huko nyumbani kwamba EWURA inatoa vipi leseni za umeme wakati msambazaji mkuu wa umeme ni TANESCO au mzalishaji mkuu wa umeme ni TANESCO. Kuna wazalishaji wengine wadogo wadogo ambao wanazalisha umeme, aidha wanamuuzia TANESCO au wanasambaza kwa wananchi, na wanazalisha umeme kwa kutumia teknolojia mbalimbali. Kuna wanaotumia teknolojia ya umeme jua au sola, na kuna wanaotumia teknolojia ya maji. Hivyo basi wakifika katika banda letu tutawapa utaratibu wa kufuata ili waweze basi kuzalisha umeme na kupata leseni, wasambaze au wamuuzie TANESCO. Hilo ni sehemu nyingine ya uwekezaji ambapo EWURA tunaisimamia. Vile vile kuna fursa mbalimbali ambazo zipo katika miradi ya petroli na gesi. Tuna database au kanzi data ambayo tumeianzisha kwa mujibu wa sheria ya petroli ya mwaka 2015 kwamba kwa Mtanzania yeyote ambaye ana kampuni na anahisi ana uwezo basi wa kutoa huduma katika miradi ya petroli na gesi nchini, anaweza kujisajili katika database ya EWURA ili aweze kutoa huduma. Naposema miradi ya petroli na gesi, Tanzania kuna miradi mingi inayoendelea. Kwa mfano, mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta linaloanzia Uganda mpaka Tanga Chongoleani. Sheria inataka watoa huduma wawe ni kampuni za wazawa. Hivyo inawezekana wewe ni mfanyabiashara huko huko una kampuni yako inatoa huduma mbalimbali. Inaweza ikawa huduma za bima, huduma za afya, huduma za chakula, huduma zozote zile za uchomeleaji, unauza vifaa vya ujenzi. Unataka kutoa huduma katika miradi ya petroli na gesi nchini, jisajili katika kanzi data ya EWURA, na usajili ni bure kabisa. Kwa hivyo unaweza ukaona jinsi EWURA pia inavyosimamia uwekezaji pamoja na biashara. Na katika kutoa huduma katika miradi ya mafuta na gesi, kigezo kimojawapo lazima uwe umesajiliwa katika kanzi data ya EWURA. Hivyo nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wawekezaji wenye mitaji yao hawajui ni nini cha kufanya au wanajua ni nini cha kufanya, wanahitaji kujua utaratibu.
Fika katika banda la EWURA, tuko katika maonesho haya ya Sabasaba namba 167 na 168.
Na kwa kuwa biashara na uwekezaji ni swala mtambuka hivi na miradi mikubwa sana ya kimkakati ipo ikiwemo uliotaja bomba la mafuta, EWURA ina nafasi gani ya kutoa elimu kwa wananchi ili wajiandae kuweza kuzipokea hizo fursa?
Tumejiandaa vizuri, tuko katika maonesho haya ya Sabasaba, tunatoa elimu kwa wananchi. Tuko hapa mahususi kabisa, timu yetu imekamilika. Na nikwambie tu EWURA tunakufikia pale ulipo kwa njia ya kidijitali, kwamba sawa utakuja hapa, lakini maombi unaweza ukafanya popote pale ulipo, aidha una simu yako ya mkononi au upo na laptop yako, unaingia kwenye website yetu ya www.ewura.go.tz, utakutana na mifumo ambayo tunaitumia, ambapo hata ukifika hapa Sabasaba tutakuelekeza. Tuna mifumo mbalimbali. Kwa wanaoomba leseni, kuna mfumo unaitwa LOIS au License and Order Information System. Akiingia katika huu mfumo ataweza kufanya maombi yake ya leseni, aidha ya kituo cha mafuta au anataka kuzalisha umeme. Huu ni mfumo wa LOIS au tunauita LOIS, License and Order Information Service, unaopatikana katika website yetu ya www.ewura.go.tz. Na hawa wawekezaji au wafanyabiashara wanaotaka kutoa huduma katika miradi ya petroli na gesi nchini, tuna mfumo wetu unaitwa Common Qualification System. Upo pia katika website yetu ambayo nimeitaja. Na kwa kipekee kabisa leo ningependa tuzungumzie gesi asilia. Sheria pia imetupa jukumu EWURA la kusimamia gesi asilia. Tunahamasisha wananchi wajenge vituo vya kujaza gesi asilia katika magari. Kama tunavyoona wananchi wengi sasa hivi wameamka, wanabadilisha mfumo wa magari yao yanayotumia petroli ili waweze kutumia gesi asilia, gesi asilia iliyokandamizwa, kwa sababu gesi asilia ni rahisi. Na kwa sasa vituo vya kujaza gesi asilia ni vichache kiukweli, ndio maana tuko hapa tunahamasisha. Kama una mtaji wako unahisi unaweza kujenga kituo cha gesi asilia, tunakukaribisha katika banda letu tukupe utaratibu. Ila ngoja nitaje utaratibu tu kwa kidogo kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi. Unachotakiwa kwa kwanza, inabidi uwe na eneo, na eneo lako inabidi liwe na hati, na hati lazima iseme kwa iwe imekuruhusu kwamba unaruhusiwa kujenga kituo cha gesi asilia katika hilo eneo, na upate kibali kutoka halmashauri husika kwamba jenga kituo cha gesi asilia katika hilo eneo. Pili, inabidi upate kibali kutoka NEMC. NEMC waje kufanya tathmini ya mazingira kwamba hautaweza kuharibu mazingira katika eneo ambalo unataka kujenga hicho kituo chako. Tatu, itabidi uchore mchoro ambao utaonyesha kituo chako kitakuwaje. Mchoro huu lazima uchorwe na mhandisi ambaye amesajiliwa. Kwa hiyo utaonyesha miundombinu yako itakaa wapi, ofisi itakaa wapi, eneo la kuingilia na kutoka. Baada ya kuwa sasa na hivyo vitu vyote, unakuja EWURA kuomba kibali cha ujenzi. Na maombi basi ya kibali cha ujenzi yanafanywa kwa njia ya mtandao. Ni rahisi kabisa, unaingia katika website yetu ya www.ewura.go.tz, unajisajili katika mfumo wa License and Order Information Service. Utaangalia requirements pamoja na hizi ambazo nimekutajia ambazo ni muhimu kabisa. Utajaza fomu yako pale na kuwasilisha EWURA. Na baada ya sisi kukupatia kibali cha ujenzi wa kituo cha gesi asilia iliyokandamizwa, utajenga kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria ambazo tutakupatia. Ukishajenga, tukaleta wataalamu wetu kuja kukagua hicho kituo kama kimefuata standard ambazo zipo. Utaleta kwetu maombi ya leseni basi ya kuanza kufanya huduma ya kujaza gesi katika magari.
Na mwisho, wanaokuja hapa kwenye maonesho sasa, wananchi, nini hasa vipaumbele vyao na wito wako kwa mwisho kabisa kwa kuhitimisha mazungumzo yetu?
Kwa kuhitimisha, nipende kuwakaribisha wananchi katika banda letu la EWURA pamoja na fursa za uwekezaji ambazo tunazo. Pia tunatoa elimu nyingi kabisa za matumizi sahihi ya nishati, nishati ya umeme nyumbani kwako utumieje vizuri, nishati ya gesi ya kupikia majumbani. Gesi ya kupikia majumbani wengi tunayo, lakini hatujui namna sahihi ya kuitumia. Vile vile matumizi sahihi ya maji. EWURA tunapokea malalamiko. Mwananchi anakuja analalamika kwamba anapewa bili kubwa kuliko matumizi yake. Lakini je, unajua namna sahihi ya kutumia maji? Unajua kwamba inawezekana ndani kwako katika system yako kuna mivujo? Unajua jinsi gani ya Angalia mivujo katika nyumba yako. Kwa hivyo wakifika katika banda letu, tutawaelekeza namna sahihi ya kutumia gesi ya kupikia majumbani, namna sahihi ya kutumia umeme, namna sahihi ya kutumia maji ya kupikia na matumizi mengine ya nyumbani. Vile vile niwakumbushe tu kwa taarifa zaidi, EWURA tupo katika mitandao ya kijamii. Inawezekana usiweze kufika katika maonesho haya, lakini unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii. EWURA tuko Facebook, tuko Twitter, tuko Instagram kama EWURA Tanzania. Ukiandika EWURA Tanzania unatupata. Vile vile tuna namba ya bure. Inawezekana kutokana na nilichokiongelea hapa umepata swali unataka kuuliza, unaweza ukatupigia saa 2 mpaka saa 10 jioni kwa namba 0800110030. Naomba nirudie namba yetu ya bure ni 0800110030. Unaweza ukatupigia muda wa kazi saa 2 mpaka saa 10. Vile vile tuna website yetu kama niliyoitaja www.ewura.go.tz. Tuna email ya info@ewura.go.tz na vile vile tuna YouTube channel, na vipindi hivi pia vinapatikana katika channel yetu ya YouTube inaitwa EWURA TV. Karibuni sana wapenzi watazamaji katika platform zetu nilizozitaja na katika maonesho haya ya 47 ya biashara ya kimataifa.
Sina la kuongeza, umeshaweza kupata picha kubwa kutoka kwa afisa uhusiano EWURA. Hii ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, na kikubwa zaidi wewe fika katika banda lao linalopatikana kwenye jengo la Karume kwenye maonesho haya yanayoendelea kunoga ya Sabasaba 2023. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Msimu wa Sabasaba 2023 unaendelea kunoga na tumefanikiwa kupita hapa katika shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC na kukutana na makamu mwenyekiti wa kampuni ya uchimbaji wa mafuta ya Shell na pia ni mwakilishi wa uzalishaji hapa nchini, anaitwa Gerard Cool. You're welcome Tanzania.
Asante. Asante sana.
Yes. How do you see the Sabasaba?
Yeah, it's a lot of energy. It's my second year here being at Sabasaba. You feel the energy as soon as you come on the grounds. The pavilion is wonderful, and the welcome from TPDC here at the booth with our partner has been great, both with the fossils, the models, the larger models of LNG carriers. It's a great exhibit and really pleased to be here.
Yes. They said that Tanzania is the best destination for business and investment. What's your comment?
I think we're encouraged. I think the signposts that we're seeing are sending the right signal to attract investment, and we're in close cooperation with the government. We do see the opportunities, and we're quite energized about realizing them, and that's where our focus is right now. So definitely encouraged.
Yeah. And in East Africa, we have this project, a big project, East Africa Oil Pipeline from Uganda to Tanzania.
Right.
Can you have any advice for especially on local contents?
Yeah, no, I think that that's an incredible project that's being advanced by others. With Shell, we're advancing the LNG project that's proposed in Southeast Tanzania. There's also the East Africa Crude Oil Pipeline Project. That's a separate company that's leading that effort, but we're definitely watching the development and progress that they're having as well. But we're staying focused on Tanzania, LNG, and Lindi.
What are you advising in order our citizen, our people in Tanzania to benefit from this LNG?
Yeah, no, and these are long projects. They take a long time to realize, and they exist for a long time. So I think it's one, learning about the project. Two, it's understanding what the project will require, but also understanding around where can skills lead to specific employment. And that's going to be a journey as we go into the next few years and advance the project together.
Yes, yes. And can you advise the people maybe to come to TPDC and know what is going on?
Well, I think that that's great. And over the coming months, we're going to be sharing some additional insights about where people can go to gather more information. So we're working with TPDC, we're working with other government partners, we're looking at mobilizing a website that will have lots of information around what the potential opportunities can look like. But it's each step, and we have some other steps that we need to get through before we open up some of those conversations. So what I would say is a little bit more patience, and hopefully we'll be able to share some more updates about what those opportunities could look like in the future. But it will take a long time, and it really is a long project as well. So we're definitely focused on making sure that we're able to share those insights about how people can participate in the project.
Thank you.
Ni makamu mwenyekiti wa kampuni ya uchimbaji wa mafuta ya Shell na mwakilishi kwa hapa Tanzania Gerard Kuhl. Tumepata fursa ya kuweza kuzungumza naye katika maonyesho haya ya Sabasaba tukiwa katika jengo hili au banda hili la shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC. Endelea kuwatufuatilia. Na baada ya kuzungumza na makamu mwenyekiti wa kampuni la mafuta ya Shell Gerard Kuhl, tulipata wasaa wa kuweza kuzungumza na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano TPDC Mariam Mselemu, akatupa picha kubwa katika ushiriki wa maonyesho ya mwaka huu.
Naitwa Maria Mselemu, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano wa TPDC. Kama mnavyofahamu, tunaendelea na maonyesho haya hapa katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba, na kama TPDC siku zote tumekuwa karibu na jamii na kuwaeleza nini ambacho tunafanya. Ikumbuke kwamba sehemu ya maonyesho haya ni sehemu ya kutoa elimu, lakini pia ni sehemu ya kukutana na wadau ambapo wanatoa maoni, ushauri, lakini pia na sisi tunawaeleza nini tumefikia na miradi gani ambayo tunatekeleza. Sasa hivi tuna mradi maarufu wa LNG ambao unaenda kutekelezwa katika mkoa wa Lindi na upo katika hatua za mwisho za majadiliano na makubaliano ili tuweze kuanza utekelezaji wa shughuli za mradi wenyewe. Kama ambavyo mliona, tulikuwa na wenzetu wa Equinor na wenzetu wa Shell katika majadiliano, lakini leo hii tulibahatika kuwa na makamu mkurugenzi wa Shell alikuja hapa pamoja na watumishi wengine, na hii inaonyesha jinsi gani tulivyo na mashirikiano na hawa wenzetu. Lakini lengo kubwa ni kukuza uchumi wa Tanzania, lakini kuhakikisha kwamba rasilimali hii inatumika kwa manufaa ya wananchi na nchi yetu kwa ujumla. Mradi huu unakuja na fursa nyingi, kutakuwepo kuna ajira, kutakuwepo na huduma, lakini pia kunakuwepo na ujuzi, kwa sababu baada ya kufanya kazi katika mradi kama ule, lazima mtu atapata teknolojia mpya na kuwa tayari kufanya kazi pengine popote duniani, kwa sababu ni teknolojia ya sasa, lakini pia ni kitu cha kipekee katika sekta ya nishati. Kwa hiyo karibuni sana TPDC na karibuni sana katika banda la maonyesho ya Sabasaba.
Kauli mbiu inasema Tanzania sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Mnajihusishaje na hii kauli mbiu?
Kama TPDC tunajihusisha vizuri sana na kauli mbiu ambayo inasema Tanzania ni sehemu salama kwa uwekezaji. Nimeongea kwamba tuna mradi wa LNG ambapo wawekezaji pia watakuja, lakini sisi kama Watanzania tutapata fursa ya kufanya kazi kwa maana ya ajira, lakini pia tutapata nafasi ya kujifunza kwa maana ya kupata teknolojia. Tuna mradi mwingine pia wa EACOP ambao unaendelea katika mikoa ya Magharibi, mikoa 8 ile. Kwa hiyo nako ni sehemu salama. Tunazidi kusisitiza Tanzania ni sehemu salama kwa sababu kuna wawekezaji zaidi ya 4 ambao wapo katika kuhakikisha mradi unatekelezwa. Kwa hiyo pia katika kutekeleza uwekezaji, lakini pia kwa upande mwingine tunakuza uchumi. Kwa hiyo tupo banda la Sabasaba kuwaeleza Watanzania hali halisi ilivyo, lakini kuonyesha kwamba kweli Tanzania ni mahali salama kwa ajili ya uwekezaji na TPDC inafanya nini katika uwekezaji wenyewe.
Ukiacha LNG, gesi asilia, miradi gani mingine ambayo inasimamiwa na TPDC?
TPDC anatekeleza miradi 4 ya kimkakati, lakini yote yako katika sekta ya nishati. Tunatafuta mafuta kwenye bonde la Ufa maeneo ya Yasiwembere. Tupo katika mradi wa EACOP wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda kuja Tanzania kuishia Chongoleani mkoani Tanga, lakini pia tunatafuta gesi asilia Songosongo Magharibi, na mradi mwingine ambao tunaenda kufanya ni huu wa LNG. Kwa hiyo TPDC imepewa niseme ridhaa na heshima ya kusimamia miradi 4 ya kimkakati ambayo yote hii inaonyesha kwamba Tanzania ni mahali salama kwa ajili ya uwekezaji. Lakini ni miradi hii hii ambayo inaipeleka Tanzania, wanasema wenyewe Waswahili, next level. Kwa hiyo Tanzania inapelekwa next level kupitia TPDC kwa miradi ambayo TPDC inaitekeleza.
Na mwisho, wanaokuja hapa kwenye maonyesho kuangalia shirika hili, nini hasa wanataka kufahamu na mnawaelimisha mambo gani hasa kwa kumalizia?
Kwa kumalizia, labda niseme tu nje ya miradi 4 ya kimkakati, gesi asilia ambayo TPDC ndio bidhaa yake kuu, tunatumia gesi asilia majumbani, kwenye magari, lakini pia na viwandani. Wale ambao mradi utawapitia maeneo ya jirani, basi wasisite kuunganishwa kutumia gesi asilia kama nishati ya kupikia. Ni nishati rahisi, nishati nafuu na inakufikia nyumbani kwako kama bomba ya maji inavyofika, na ni kwa gharama ya shilingi 1000 takriban kwa watu, familia yenye watu 6. Kwa hiyo sidhani kama kuna nishati nyingine ambayo inaweza ikakulisha kwa siku nzima kwa shilingi 1000. Tunafahamu nishati zingine zina changamoto zake, lakini pia tupo katika kutetea nishati safi ya kupikia.
Tuachane na kuni, tuachane na mikaa, ili basi hata wamama zetu wanaopika waweze kuwa na afya njema na afya bora, waepukane na magonjwa ya kifua, lakini pia usafi jikoni, kwa sababu ni gesi asilia ni safi. Of course na gesi zingine, lakini mimi naiongelea zaidi gesi asilia ambayo ni rafiki wa mazingira, ni rahisi na ni nafuu. Lakini pia labda kwa kumalizia, kama ambavyo nimesema inatumika kwenye magari. Ni rahisi pia kwenye magari na ni nafuu. Kwa hiyo utafanya saving, utapata akiba. Ile nishati nyingine yoyote ya mafuta inayokupeleka labda kilomita 1, gesi asilia itakupeleka kilomita 1.5. Kwa hiyo tayari umepata saving na itakupeleka mbali zaidi. Lakini pia usafi hata katika engine na mambo mengine. Kwa hiyo njooni muone maajabu ya TPDC, njooni mfurahie TPDC, karibuni kwa uwekezaji. Asante.
Naam, shukrani sana Godfrey Kusora kwa kuendelea kutujuza yanayojiri katika maonyesho 47 ya Sabasaba. Nipo katika banda la Wizara ya Fedha na Mipango katika idara ya uchambuzi wa sera, ambapo hapa tutakwenda kusikia mengi, ni yapi hasa yanayojiri, lakini kubwa zaidi majukumu yao ni yapi. Na nimefika hapa katika idara yenu, natamani sana kujua majukumu yenu ni yapi hasa katika idara ya uchambuzi wa sera, lakini pia hapa katika maonyesho haya ya Sabasaba ni yapi hasa mtu akifika katika banda ile anafurahishwa nayo na elimu gani anaipata? Karibu sana.
Karibu sana katika banda letu la Wizara ya Fedha na Mipango. Na hapa ulipofika ni sehemu ya idara ya uchambuzi wa sera, na mbele yenu mimi ni kwa majina naitwa Fundo Furaha, ni afisa usimamizi wa fedha katika idara ya sera, Wizara ya Fedha na Mipango. Na tuko hapa kwa lengo kubwa ni kutoa elimu kwa jamii katika maonyesho ya 47. Tumekuwa tukishiriki maonyesho haya. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa umma ili kuwasaidia wananchi wetu kufahamu au kupata elimu katika maeneo mbalimbali ya ambayo tunaweza kusema hususan kwenye majukumu ambayo tumekuwa tukiyatekeleza katika Wizara ya Fedha na Mipango. Idara ya sera, kama nilivyokwisha kueleza kwamba idara ya sera ndani yake kuna vitengo vikuu vitatu ambavyo vinasaidia utekelezaji wa majukumu. Na kitengo cha kwanza ni kitengo cha tafiti. Kitengo hiki ni kwa ajili ya kuzisaidia idara katika ufanyaji wa tafiti na kwenye zile ambazo kwenye yale majukumu ambayo tunatekeleza sisi kama idara. Lakini bado tuna vitengo vingine viwili ambacho kitengo kimoja ni cha uchumi jumla, lakini kinasimamia uchumi jumla, lakini kuna kitengo kingine ambacho kinasimamia sera za kodi. Kitengo cha uchumi jumla, kitengo hiki kimekuwa kitekeleza majukumu ya kusimamia uchumi jumla kwa kuwa tunatambua kwamba Wizara ya Fedha ndio wizara ambayo imepewa dhamana ya masuala ya fedha pamoja na uchumi wa taifa. Kwa hiyo kitengo hiki kimekuwa kikifanya tathmini mbalimbali katika kuangalia uchumi wa nchi, ambapo wanaangalia vile viashiria mbalimbali vya kiuchumi ikiwemo mfumuko wa bei, ukuaji wa uchumi na vitu mbalimbali, ukwasi wa fedha na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya kufanya tathmini hizo ambazo zimekuwa zikifanyika kila mwaka, zinafanyika mara mbili, na tathmini hiyo ikishafanyika wanaandaa kitabu cha hali ya uchumi kama hiki hapa, ambacho kitabu hiki kinakuwa kinaeleza kwamba hali ya uchumi wa nchi kwa mwaka. Kama hiyo unaona kwamba mwaka unapokuwa umekamilika ndo kitabu hiki kinaandaliwa. Kwa hiyo kitabu hiki kinaelezea hali ya uchumi wa mwaka 2022. Kwa hiyo ndani yake kitaeleza kwamba uchumi umekuwa kwa kiasi gani, tulitegemea labda uchumi utakuwa kwa kiasi gani, lakini changamoto zilikuwa ni nini. Lakini pia kitaelezea viashiria mbalimbali, hali ya sekta mbalimbali za ambazo zinachangia katika uchumi wa nchi zimekuwa kwa namna gani, lakini kuna changamoto gani, lakini na vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vimeelezwa kwenye. Lakini pia tuna kitengo kingine ndani ya idara ya sera, na kitengo hichi ni cha sera za kibajeti. Kitengo hiki kina jukumu la kusimamia masuala ya mapato ya serikali. Kama unavyofahamu kwamba Wizara ya Fedha inasimamia bajeti ya serikali, na bajeti ya serikali basically ina maeneo makubwa mawili ambalo ni sehemu ya mapato lakini na sehemu ya matumizi. Serikali inaanza kwanza kwa kuangalia kwamba tuna uwezo wa kupata kiasi gani kwa ajili ya kuendesha bajeti au kuendesha serikali kwa mwaka unao. Kama sasa mwaka huu tunavyoongelea bajeti ya serikali tunaongelea ni trilioni 44.3. Sasa trilioni hizi 44.3 lazima kitengo hiki kinakuwa ni sehemu mojawapo ya mapato ya serikali. Of course yamegawanyika kwenye sehemu nyingi, lakini basically sehemu kubwa ya mapato tunategemea ni mapato ya ndani kwenye bajeti ya serikali. Baada ya hapo tunakuwa na mikopo na misaada kutoka kwa wadau mbalimbali, ambao mikopo na misaada sehemu hii inakuwa inasimamiwa na idara nyingine ya Wizara ya Fedha na Mipango, ambayo ni idara ya fedha za nje ikishirikiana pamoja na idara ya madeni. Lakini kwenye eneo la mapato ya ndani inakuwa inasimamiwa na idara ya uchambuzi wa sera kupitia kitengo hichi cha sera za kibajeti, ambapo kinafanya tathmini ya kwanza, kinakuwa na jukumu la kufanya tathmini kwamba serikali inatarajia itakusanya kiasi gani katika mwaka wa fedha. Lakini pia Baada ya kufanya hizo tathmini ambako kunakuwa kunaandaliwa kitabu ambacho kinaonyesha mapato ya serikali ambacho ni kitabu kinaitwa Volume 1. Ile kitabu kinakuwa kinaonyesha serikali kwamba inaenda kupata kiasi gani na katika utaratibu kutoka wapi na wapi na wapi, labda kwenye kodi tunapata kiasi gani, kwenye nini kutoka kwa wadau mbalimbali. Lakini pia kuna mapato ambayo sio ya kodi, kwa hiyo pia yanakuwa yanaonyeshwa katika kile kitabu. Lakini pia idara ya sera imekuwa pia ikitekeleza jukumu lingine ambalo ni katika kusimamia hizi sera za kodi, ambako tumekuwa tunakuwa na kamati au tunatekeleza jukumu hili kila mwaka tunapoanza kipindi cha kuanzia Januari hadi Juni kabla ya kutangazwa kwa bajeti ya serikali, ambako tunafanya uchambuzi, tunapokea mapendekezo kutoka kwa wadau. Wadau wengi wamekuwa wafahamu kwamba kuna fursa kama hizo, kuna taratibu kama hizo ambazo zinakuwa zikifuatwa ili kuweza kufikia hatua ile kwamba unaposikia kwamba waziri wa fedha anapendekeza mapendekezo fulani au maboresho fulani yanatakiwa yafanyike kwenye sera za kodi, watu wanakuwa wanahisi labda hapana, haya mapendekezo labda yanafanywa na wadau peke yake. Kwa hiyo ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi kwamba mwananchi hata mmoja mmoja, kila mmoja, hata wewe una uwezo pia wa kufika, akafika hapa akapata elimu, lakini anapopata elimu inamsaidia kwa sababu anajua hata yeye anaweza akatoa mchango, anaweza akawa na pendekezo zuri sana, anaona kwamba kwa nini serikali isifanye hivi.
Yeah.
Kuna fursa au kuna nafasi ya yeye kuwasilisha pendekezo hilo na likafanyiwa kazi, yeye akapata fursa ya kusikilizwa mapendekezo yao. Kwa hiyo ile platform imekuwa ikifanyika ni kwamba inafanyika kila unapoanza Januari, wanakuwa tunapokea mapendekezo kutoka kwa wadau mbalimbali wa sekta ya umma na sekta binafsi, na baada ya kupokea mapendekezo hayo wadau wanaitwa, baadhi ya wadau, of course wadau wanakuwa ni wengi, kwa hiyo serikali haiwezi, kunakuwa ni changamoto kusikiliza wadau wote, lakini baadhi ya wadau wanapata fursa ya kusikilizwa, kuja kuwasilisha, tunafanya majadiliano ili kuelewa yale mapendekezo ambayo yamekuwa yamewasilishwa. Lakini baada ya kufanya majadiliano na wadau, kamati hiyo inapewa jukumu. Kamati hiyo pia ni sio kamati kwamba ni ina wadau wa serikali tu, inakuwa inahusisha pia wadau wa private sector wanahusishwa, wanakuwa kwenye ile kamati ambako wanafanya uchambuzi wa yale mapendekezo ambayo yamekuwa yamewasilishwa, na baada ya kufanya uchambuzi wa yale mapendekezo ambayo yamewasilishwa, wanatoa mapendekezo. Wanaweza wakasema kwamba pendekezo hili tunalikataa lakini kwa sababu 1 2 3. Pendekezo hili tunalikubali kwa sababu 1 2 3. Lakini pia kuna mapendekezo mengine ambayo yanatolewa yanakuwa yana uhitaji kwamba wanaona kwamba hiki kitu hatuwezi kukikataa wala kukikubali, ila tunahitaji kufanya utafiti zaidi au kwenda kutafuta taarifa zaidi ili kuona kwamba swala hili linakubaliwa. Kwa hayo maeneo kama hayo yanakuwa yanaachwa kwa ajili ya kile kitengo sasa, kwamba tunasema kwamba tuna kitengo cha utafiti. Kwa hiyo yale maneno yatapelekwa kwenye kitengo cha utafiti, yatafanyiwa iza utafiti au yatafanyiwa study zaidi kuona kwamba ni namna gani kwamba tunaweza tukapata taarifa za kujitosheleza ili kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo serikali inakuwa yameachwa, lakini inapokuja kipindi kingine, mwaka mwingine wa bajeti yanawasilishwa kwamba tuliyafanyia utafiti, tumebaini haya na haya na mapendekezo ni haya. Kwa hiyo ile kamati itapata taarifa zile, itapitia tena na kuona kwamba inaweza ikapendekeza nini. Lakini ile kamati baada ya kupitia vile inawasilisha kwenye kamati nyingine, ambapo kamati nyingine baada ya kuyapitia yanapelekwa yatawasilishwa kwa viongozi, ambao viongozi nao watapitia na kutoa mapendekezo yao kabla ya kuiwasilisha kwenye bunge. Kwa hiyo baada ya hapo yatawasilishwa kwenye bunge kwa ajili ya kuombewa ridhaa ya kupitishwa, na yale yanayopitishwa yanakuwa yanatumika, yanaenda kuwa enforced, na yakishapitishwa ni kwamba yanaenda kuingizwa kwenye sheria. Kwa hiyo yanaanza kutekelezwa baada ya bajeti ya serikali kukamilika. Kwa hiyo kwa kiufupi tu hayo ndio baadhi ya majukumu ambayo yanatekelezwa na idara ya uchambuzi wa sera.
Wow, ni mengi na ni mazuri. Lakini sasa natamani pia kujua katika haya maonyesho ya Sabasaba mwitikio wa watu ukoje wa kuja kupata hapa elimu?
Ya, mwitikio ni mzuri mpaka sasa tumekuwa tukipokea wadau mbalimbali na wadau wengi wamekuwa hawafahamu. Yani tumekuwa tukipokea wadau ambao unaona kabisa hawa ni watu ambao wako katika level kubwa, lakini wengi wanakuwa hawafahamu fursa ambazo ziwepo. Mtu kumwambia kwamba kwenye maeneo ya kodi, kwa sababu watu wengi wanakuwa interested kusikia masuala ya kodi, kufahamu masuala ya kodi, haya mambo yamekaaje. Kwa hiyo wanapofika hapa wengi ndio wanapata fursa ya kuambia kwamba ndio kuna hiyo opportunity, wewe mwenyewe unaweza ukawa na pendekezo lako, kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia mimi nina maoni haya, unamwambia ndio, unamfahamisha kwamba kuna fursa hizi ambazo unaweza ukaleta mapendekezo yako na wewe yakafanyiwa kazi, ukasikilizwa, ukaeleza kwamba unaona nini, na ukawa umesaidia taifa, kwa sababu taifa hili ni letu sote.
Na yakafanyiwa kazi. Okay.
Kwa kila mmoja ana jukumu la kusaidia taifa hili.
Yeah, ni kweli. Sawa, katika mazungumzo yako uliniambia kuna hichi kitabu ambacho baada ya mambo yote kukamilika tunajua hali ya uchumi Wa taifa katika mwaka kama hichi ni cha mwaka 2022.
Na 22.
Okay, sasa mimi kama mwananchi wa kawaida ninakipataje kitu kama hichi? Naruhusiwa kuwa nacho ama kinakuwa ni kwa matumizi ya
Ya, nyaraka hii ni nyaraka halali kabisa kwa ajili ya matumizi ya umma. Na baada ya kuandaliwa hii ni nyaraka halali kabisa, watu wote wanaruhusiwa kuisoma na kuiona, kwa sababu hii inaelezea uchumi wa nchi unaendaje.
Okay.
Kwa hiyo kila mwananchi ana haki ya kutambua kwamba nchi tunaelekea wapi, tupo wapi. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kila mwananchi kupatiwa. Hasa unajua tunasema elimu inatafutwa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi waendelee kufika kwenye banda kama hili kuweza kupata elimu, sababu tunakuwa na nyaraka kama hizi, anaweza akajipatia nyaraka kama hii. Lakini pia nyaraka hizi, ulimwengu umekua sasa hivi. Kwa hiyo pia kwenye website ya wizara au tovuti ya wizara tunasema kwamba pia hizi nyaraka zinakuwa zinawekwa na nyaraka mbalimbali, kwa sababu tunaongelea tu hii ni nyaraka mojawapo, ila nyaraka za Wizara ya Fedha zipo nyingi sana.
Unaipata.
Kwa hiyo wanapoingia kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha na Mipango, anaweza akajipatia fursa ya kupata nyaraka mbalimbali ambazo atapata taarifa mbalimbali kuhusiana na uchumi pamoja na masuala ya mapato kwa serikali.
Niko na Front of Ramba, yeye ni afisa usimamizi wa fedha. Ameweza kunieleza mengi ambapo naona kama na mimi sasa ninaondoka na hii zawadi yangu, naenda kujua hali ya uchumi ukoje kwa mwaka 2022, ina maana naenda kusoma. Lakini hata wewe ambaye unaweza ukaipata, kuna soft copy. Ukiingia kwenye website ya Wizara ya Fedha na Mipango utapata, utajua nyaraka zote ambazo wewe kama mwananchi ni haki yako kujua. Kama hii unajua hali ya uchumi wa taifa ukoje. Kwa hiyo fika katika pia banda la Wizara ya Fedha na Mipango katika maonyesho 47 ya Sabasaba, utajua vingi sana kuhusiana na haki zako wewe kama mwananchi na una haki gani ya kujua kitu chochote katika wizara hii ya Fedha na Mipango. Jina langu ni Consolata Msungu, Dalini Media, popote tunakufikia.
Hizi ni shamra shamra za maonyesho ya 47 ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Zaidi ya mataifa 30 yapo ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam. Usisubiri kusimuliwa, fika hapa hapa katika viwanja vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam uweze kushuhudia msimu huu. Nakumbuka kwa kauli mbiu isemayo Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Dalini Media, popote tunakufikia.